Mimi naitwa Tumaini Bryson Magessa, mbunge wa jimbo la Busanda kutoka mkoani Geita. Nashukuru kwamba bajeti ya TAMISEMI imekwisha kupita na sasa tunakwenda kwenye kusubiri majumuisho huko mwisho, na kama itakwenda kama ilivyopangwa, maana yake tunategemea kuona manufaa makubwa sana kwenye bajeti hii. Bajeti iliyopita kwa jimbo tu la Busanda, kama nilivyosema, madarasa tu yaliyotokana na huo mradi wa ustawi na wa maendeleo na vile vile wa Uviko 19 tulipata bilioni 4.188 ambayo imejenga madarasa 209. Lakini bado tulipata hela ya pesa ya barabara kwa maana ya Busanda zaidi ya bilioni 2.2. Tumejenga barabara za kutosha ambazo wananchi wanaendelea kupita sasa. Sasa bajeti hii inaonekana kuwa imeongezwa pesa. TAMISEMI wameongeza pesa kidogo kwa sababu bajeti yetu ya awali sasa imeongezeka. Na ukiona bajeti imeongezeka maana yake mahitaji ni makubwa na tunategemea sasa maendeleo yaonekane mengi. Barabara zilizojengwa mwaka jana na za mwaka huu zitatofautiana, kwamba mwaka huu zitakuwa nyingi kuliko za mwaka jana, yani urefu ule mtandao wa barabara utakuwa mkubwa kuliko huo wa mwaka jana. Lakini vile vile tunapokwenda kwenye madarasa, nakumbuka hata kuchangia kwangu mimi nimehamia shule za msingi sasa. Nataka uboreshaji wa shule za msingi. Msingi ukitengenezwa vizuri, hatuna shida huku juu. Kwa hiyo madarasa mengi tulio nayo, madawati ambayo yanakosekana, ninaamini kabisa watakapokuja hata wajumuishaji kwenye Wizara ya Elimu pamoja na TAMISEMI wataweka maboresho kwenye shule ya msingi ambako ndio mwanzo wetu unakoanzia, ili mambo mengi yawe bora kuliko yalivyokuwa mwaka jana. Ninyi wote ni mashahidi. Kama unatoka vijijini utaona madarasa mengi ya shule za msingi sasa hayana madawati. Madarasa ni machache, wanafunzi ni wengi. Toka imekuja elimu bure wanafunzi wengi wanadahiliwa mwaka wa kwanza awali na mwaka wa kwanza darasa la kwanza. Kwa hiyo ninaamini kabisa kwa bajeti hii tunakwenda kufanya vizuri. Lakini pamoja na kufanya vizuri, labda tu nimekuwa na shauri usimamiaji sasa uboreshwe zaidi. Kwa sababu unaweza kuwa na pesa nyingi kama usimamiaji ni hafifu, usione kile ambacho umetarajia. Kwa hiyo tunategemea tu sasa TAMISEMI waboreshe usimamiaji. Pesa nyingi inayokwenda ifuatiliwe kwa karibu ili matarajio ya wananchi na matarajio yetu wabunge na sisi tutakuwa wasimamiaji. Kwa sababu unaposema wasimamiaji maana yake wewe mbunge ni mtu wa kwanza na madiwani kusimamia hii kazi. Lakini watendaji wetu wasimamiaji kwa maana ya wahasibu, kwa maana ya watu wa ugavi, kwa maana ya watu wale ambao wanakwenda kule, watendaji wa kata na vijiji, miradi hii mingi itakayoenda kupelekwa kule isimamiwe vizuri. Ninaamini kabisa kwa bajeti hii ya mwaka huu tutaweza kuona maendeleo mazuri kuliko hata yalivyokuwa mwaka jana. Sema udhaifu, sisi wataalamu tunaita SWOT analysis, kwamba unapofanya uchambuzi wote lazima uone wapi una nguvu, strength, na mahali gani unaweza kuwa na udhaifu. Kama nilivyosema mwanzo kwenye maelezo yangu ya kwanza, udhaifu ambao tunauona ulikuwa kwenye ufuatiliaji. Kwa ndio sababu tunang'ang'ana sasa ufuatiliaji uongezwe, kwa sababu usimamiaji ule ndipo mahali udhaifu ulipo. Strength ni yani uwezo wa wizara kutoa pesa ni mkubwa na uwezo wa serikali kutoa pesa ni mkubwa, kwa sababu unaona hata asilimia za utekelezaji ni kubwa zaidi ya 50. Lakini udhaifu kwenye usimamizi pale kwenye namna gani wanasimamia na kufuatilia miradi yao. Kwa hiyo niseme tu kwa wazi, kama ni madarasa yafuatiliwe vyema, kama ni mahali tunatenga majengo ya halmashauri yafuatiliwe vyema, kama ni barabara za TARURA zifuatiliwe vyema. Sisi wabunge kama nilivyosema, udhaifu huu tunaanza kupambana nao, kwamba kuhakikisha sisi tunaanza kufuatilia kuona kama kuna udhaifu tuuseme, lakini kuusema ni wazo moja, vile vile kuudhibiti usitokee.